Kuna klipu zimesambazwa kwamba haifai kufunga Arafa kwa sababu Arafa iko siku ya Ijumaa mwaka huu, kwa hiyo haifai kufunga siku ile ya Ijumaa. Mtume amekataza. Hadithi nadhani sahih, la takhussu lailata aljumaa biqiyamin min baini allayali wala takhussu yawma aljumaa bisiyamin min baini alayam, msiuhusu usiku wa Ijumaa kwa kufanya ibada usiku peke yake bila siku nyingine, wala msihusu mchana wa Ijumaa kwa kufunga bila michana mingine. Ina maana mtu akifunga Ijumaa peke yake saumu ya sunna, si saumu ya faradhi, saumu ya sunna akifunga Ijumaa peke yake ni makruh, Mtume amekataza. Sheikh bin Baz rahimahullah na Sheikh Uthaymeen rahimahullah wanasema si vibaya, lakini kwa sharti mtu anuie kufunga Arafa, asinuie kufunga Ijumaa, anuie kufunga siku ya Arafa. Hapo itakuwa hana madhambi na ni sahihi saumu yake. Arafa safari ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mtu yule ambaye hajafunga siku hizi nane anakusudia kufunga siku ya Arafa tu, afunge kwa nia ya kwamba anakusudia siku hii tukufu, siku ya Arafa. Hapo saumu yake itakuwa ni sahihi. Sijui tumeelewana? Asikusudie kufunga Ijumaa, ni makruh, bali baadhi ya wanasema ni haramu. Kwa hiyo akusudie kufunga siku ya Arafa, saumu yake hiyo itasihi na wala hana madhambi. Hii ni fatwa ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah, kadhalika Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo yajuzu, lakini kwa sharti anuie kufunga siku ya Arafa. Halafu wote wakasema kwamba lakini aula afunge siku ya nyuma yake, afunge siku ya nyuma yake Alhamis, kisha ndiyo Ijumaa. Hii ni aula, wanasema ni ahwat, aanze kufunga kesho na kesho kutwa, Alhamisi na Ijumaa. Hii ni aula kuliko kufunga Ijumaa peke yake.